Kwa hivyo tupitie kwanza tupitie isimu jamii. Si uliandika isimu jamii? Kwa hivyo isimu jamii ni matumizi ya lugha katika jamii. Kwa hivyo ni jinsi lugha inatumiwa katika jamii. Unatumiaje lugha kwenye jamii? Unaweza kutumia ile lugha wakati unaenda sokoni kununua kitu, si ndio? Au unaenda hospitalini kutibiwa, au unaweza kuwa unaabiri gari la matatu, si ndio? Kwa hivyo katika hali hiyo ndio tunasema isimu jamii ni matumizi ya lugha katika jamii. Wakati wote ukiulizwa isimu jamii ni nini, unasema tu ni matumizi ya lugha katika jamii. Na katika kutumia lugha hii unaweza kutumia lugha katika muktadha fulani. Fungua mahali uliandika isimu jamii kwa sababu nataka uongezee pale. Wakati unatumia lugha katika muktadha fulani tunaita rejesta au huwa rejesta au huwa tunaita sajili. Kwa hivyo andika mahali hapo kando, mahali uliandika isimu jamii, uandike sajili au rejesta ni matumizi ya lugha katika muktadha fulani. Ni matumizi ya lugha katika muktadha fulani. Yaani muktadha hapa ina maana kulingana mahali fulani, ni matumizi ya lugha katika muktadha fulani. Uliandika hapo? Hebu angalia katika ile maelezo uliandika. Kwa hivyo tukisema unatumia lugha kulingana na muktadha fulani, ina maana kuwa unatumia lugha kulingana na sehemu fulani. Yaani jinsi unaenda kuzungumza sokoni, sivyo unazungumza hapa darasani, si ndio? Wakati unazungumza katika gari za kuabiri matatu, si vile unazungumza hapa darasani, si ndio? Jinsi ambavyo unazungumza na mamako, si vile unazungumza na mwalimu mkuu, si ndio? Kwa hivyo hapa ni muktadha wa shuleni. Lakini vile unazungumza pale katika muktadha wa shule ni tofauti na vile unazungumza na muktadha ule wa kuzungumza na mamako wapi? Nyumbani, si ndio? Kwa mfano ukiwa hapa shuleni unatumia lugha sanifu. Pia unatumia lugha rasmi, si ndio? Lugha ambayo kila mtu anaweza kuelewa, ambayo imekubalika kutumika katika taasisi. Na pia lazima utumie lugha ya heshima. Ukizungumza pale nyumbani katika muktadha wa nyumbani ambao tunasema ni ile rejesta ya nyumbani, jambo la kwanza si lazima utumie lugha rasmi, si ndio? Au si lazima utumie Kiswahili sanifu. Unaweza kutumia lugha ya mama, si ndio? Unaweza kuwa unazungumza hata si lazima uzungumze, unaweza kuwa unaimba wimbo na unaelezea ujumbe wako, si ndio? Kwa hivyo ni pale tunasema sajili pia huitwa rejesta, ni matumizi ya lugha kulingana na mahali fulani, muktadha fulani. Muktadha inaweza kuwa ni mahali au inaweza kuwa pia wakati mwingine ni hali fulani. Kwa sababu ukiangalia pia vile unazungumza kwenye hospitali si vile unazungumza kwenye nini? Kwenye hoteli, si ndio? Hospitali kwanza uko mgonjwa, si ndio? Kwa hivyo unazungumza kama unanyenyekea, ni kama hauna nguvu, si ndio? Naye nani lazima akusikilize? Tabibu, si ndio? Yuko pale pia anakuwa mpole. Lakini ukienda hotelini na umeagiza chakula na chakula kimekawia na una njaa, unamwambia nitatoka hapa sasa, abaki na chakula chako, si ndio? Ama ameleta chakula na kiko vizuri, akijakolea chumvi. Chumvi iko wapi? Uko kuna ule ukali, si ndio? Hata wakati uko pale kwenye hoteli unatumia lugha kwa kukatakata. Wakati mwingine si lazima useme niletee chai pamoja na maandazi. Mhudumu anakuuliza unataka nini, unasema chai maandazi. Ushindi ukirudia sentensi yote, si ndio? Unazungumza. Kwa hivyo hii ni miktadha tofauti. Na katika masomo yetu utaona kuwa hii miktadha yote tutazungumzia ukiwa kidato cha pili, cha tatu, hata cha kwanza tutaanza tu polepole kuzungumzia sajili hizi. Sajili tutazungumzia mahakamani, sokoni, hospitalini, michezoni, kwa matatu, hoteli. Lakini muhimu ambao nataka ujue ni kuhusu isimu jamii, ni kutumia lugha katika jamii. Na sisi tunatumia lugha sehemu hizo zote. Kwa hivyo matumizi nimesema sajili hutegemea mambo gani? Yaani kuzungumza lugha katika miktadha hii au sehemu hizo ambazo nimekueleza Ni mambo gani ambapo unapaswa kutilia mkazo? Kwanza, wahusika. Wahusika ni wale ambao wanazungumza. Ni kina nani wanazungumza? Je, wakati uko kwenye matatu unazungumza na nani? Abiria na nani? Na utingo, si ndio? Unaweza kumuita kondakta, si ndio? Umetoa vizuri. Haya, wakati kama ni wahusika, wakati uko kwenye hospitali tumesema ni tabibu na nani? Na yule ambaye ana maumivu, si ndio? Vizuri. Kwa hivyo pia unazingatia uhusiano wao. Uhusiano huu ni wa kirafiki, ni wa kiadhi, ni wa kikazi. Kama wakati tunaangalia sajili ya polisi au sajili, hata wakati mwingine polisi wanapatikana hata mahakamani, utapata kuwa kwa sababu ya kile kiwango cha hadhi kule kwao, wakati mwingi askari wa kiwango cha chini akizungumza na mkubwa wake wakati wote anasema yes sir, si ndio? Ni muktadha wa sehemu hiyo, tutasoma pia hayo. Kwa hivyo unalingana na uhusiano, unahusiana vipi na mtu huyu. Pia mahali hapo, mahali hapa tumesema mahali. Je, mahali hapa kunaonyesha ni mahali kwa huzuni, ni mahali kwa fujo. Kama wakati mwingine utapata tutazungumzia sajili ya kwenye mazishi, si ndio? Sehemu ya mazishi. Hata wewe kwenye sehemu ya mazishi wewe utaenda kufurahi? Pale ni unahuzunika, si ndio? Na ile lugha unatumia pale hata ni ya upole na kupa watu nini? Kuwafariji, si ndio? Unawafariji. Ukiangalia mahali kama sokoni, lugha pale ni ya kufanya nini? Inakufanya nini sokoni? Watu wanakufanya nini sokoni? Wanakushawishi, si ndio? Kuna mtu uko pale unasikia 10 10 10 ni bure, 10 10, si ndio? Kwa hivyo ule mtu anajaribu kushawishi, alafu mwingine anakwambia maembe ni ya leo, ni ya leo, nilichuma leo asubuhi, nilichuma leo asubuhi. Anakushawishi uje kwake, si ndio? Sokoni mambo ndio hayo yanatokea. Pia uzingatia tukio lenyewe. Je, matukio haya ni ya kulima, ni ya kucheza mpira, ni ya kufundisha, au matukio yale yanatokea pale ni tukio ni kiasi, ni tukio la aina gani? Pia ulingana pia na umri wa watu. Kama wakati mnazungumza kama wanarika, wakati mwingi mnazungumza lugha ambayo ina mizaa mizaa, si ni ya kuchekesha. Pia wakati mwingine unapata unachanganya ndimi, yani unaweza kuwa unazungumza Kiingereza, Kiswahili, si ndio? Wale wengi wanazungumza hivyo, ndio lugha ya mtaani ikaja, ukapata hata unaweza kutumia lugha ya mtaani. Lakini wakati unazungumza umri wako, unazungumza na tuseme nyanya yako, au tuseme unazungumza na mtu ambaye amekuzidi umri kama kasisi kanisani, si ndio? Ama hapo unazungumza na reverend hapa. Si utakuwa unazungumza bila kuchanganya ndimi, si kwa heshima. Kwa heshima unazungumza kwa heshima na utumie lugha ya utani, si ndio? Pia jambo jingine unapaswa kuzingatia ni tabaka. Kuna matabaka tofauti. Na lugha ambayo unatumia katika tabaka hilo tabaka ni viwango ambavyo viko katika jamii kwa mujibu wa pesa ambazo mtu anazo au uchumi. Viwango hivi ni kama vile kuna watu ambao ni wanaishi kwenye vitongoji duni, wanaishi Mathare, wanaishi wapi? Vitongoji duni, watu ambao tunasema tabaka hizi zinatokea kwa sababu ya inatokea kwa sababu ya hata si lazima uwe unaishi Mathare tu. Inatokea kwa sababu una mahitaji ya kimsingi. Kama unakosa nyumbani utapata unakosa mahitaji ya kimsingi hata moja tu, ina maana kuwa kuna ufukara ama umaskini. Na mahitaji ya kimsingi tunasema ni tatu. Kuna mavazi, makazi na chakula, si ndio? Kama hamli chakula mara tatu kwa siku, ina maana kuwa kuna ufukara, si ndio? Kwa sababu mtaambiwa kuleni jioni peke yake ama kuleni asubuhi peke yake. Mnaambiwa mchana hamtakula, mtakuja kula nini jioni. Kuna ufukara kwa aina fulani, si ndio? Kwa sababu wakati wote ukihitaji chakula kinapaswa kuwa pale. Kwa hivyo kuna ufukara. Pia ukiangalia mavazi, hapa hakuna mtu yuko hivyo. Mavazi kama yanatoa makalio, mavazi yamefanya nini? Yamefanya nini? Yamepasuka yale umevaa. Wakati mwingi huwezi, huna fulana mbili, si ndio? Ina maana kuwa kuna ufukara mahali, si ndio? Huwezi ukageuza hizi nguo za shule ndizo unaenda nazo wapi? Kanisani, si ndio? Kuna ufukara, una mavazi vizuri. Na haya pia kuna makazi, mahali mnaishi. Kama wakati mnaishi sehemu ambayo mnaishi, wakati kama sasa hivi kuna mvua, Unapata kuwa kuna fuja maji, si ndio? Hamwezi mkalala vizuri. Si kuna shida ya makazi. Wakati mwingine hata mahali mnaishi kwa skota, maskota, ni maskota, yani sehemu ambayo mmejenga nyumba ya mabati au ile ya katoni, mmejenga si kwenu, si ndio? Mnaweza kufurushwa, kuna shida ya makazi. Kwa hivyo ndio maana tunasema hao wana shida kama hiyo tu kwa tabaka la chini la walala hoi, hawana, ni maskini, si ndio? Alafu kuna tabaka la kati. Tabaka la kati ana nini? Ana mavazi, makazi na ana chakula, si ndio? Ako wastani, na akiwa pale anaweza hata kusaidia watu wengine kadhaa, tuseme wawili watatu, yuko sawa. Hakuna wakati mtoto wake atakosa chakula, hakuna hata akitishwa anaweza kutoa moja mbili, si ndio? Hiyo ni tabaka la kati. Sasa kuna tabaka la juu. Sasa hawa ni wakwasi, wanaweza kuwalipia nyinyi wote karo, hawahisi chochote. Usikie kesho bei sijui ya unga imepanda, hata azungumzi. Gari anatoka nalo asubuhi, hataki kujua amefika pale anakuambia weka 20,000 ama 10,000, unaweka, yeye anaondoka, si ndio? Yeye anaweza kufadhili masomo ya watoto kama nyinyi wote shuleni. Yeye ana watoto wake, si ndio? Watoto wake kila mtu anakwenda na gari shuleni, si ndio? Au shule ambayo anasomea, si kuna shule ambazo zinalipwa milioni. Hapa naweza kupata mifano lakini huo ni wakati mwingine. Sasa hawa ni wale ambao wana pesa na zaidi ya wana pesa nyingi, tunawaita kwa Kiingereza the 1%, si ndio? Wako. Kwa hivyo huyu mtu chake muhimu kwanza kwake muhimu si yeye apate chakula, sijui mavazi, makazi, yeye ana hivyo vyote. Yeye kwanza anataka kuendelea kupata zile pesa aweze kusaidia watu zaidi, si ndio? Si unawasikia Elon Musk, si ndio? Unamsikia nani mwingine tajiri wa tabaka la juu ana pesa zaidi ya pesa, nani? Ana au nazungumzia ni wale wana mabilioni, sizungumzii watu wa milioni, na nazungumzia kwa namna ya dola, na si watu wameiba pesa. Na si watu wa siasa, hata hawako kwenye. Sasa tukizungumzia kama Afrika tunazungumzia mtu kama Dangote wa Nigeria. Dangote wa Nigeria ana pesa. Hatuzungumzii ule mtu anakudanganya sijui wapi. Tunazungumzia watu ambao wamepata pesa vizuri, si ndio? Na wanasaidia pia jamii. Huo ndio tunaita mkwasi. Aya, tuna ndio tabaka la juu. Si umeelewa tabaka? Kwa hivyo wakati unazungumza na huyu mtu wa tabaka la juu na vile unazungumza na mtu wa tabaka la chini tofauti sana. Hata inalingana wewe uko tabaka gani. Kwa mfano huyo mtu akija hapa, huyo tajiri, tuseme hapa Kenya, huyo tajiri ambaye sijajua ni yupi huyo wa Kenya ambaye ni tajiri, akija hapa, jambo la kwanza katika muktadha huo upasi kuzungumza wa kwanza, anapaswa kukuzungumzisha yeye. Unajua hivyo? Wewe uko pale unabwekea kumbwekea, unambwekea nini? Anapaswa kuzungumzisha yeye, si ndio? Usije hata wewe mwenyewe ukajitia nini aibu. Hata usiende mbali sana, tuseme askofu wa kanisa yenu, si kila mtu ana kanisa lake hapa. Ukimuona unaanza kumbwekea maneno. Jiulize, mtu ambaye ana pesa zaidi yuko huko juu, unazungumzia tu. Mtu ambaye ni fukara unamzungumzia kwa lugha ambayo ni sahihi na anaweza kuelewa, si ndio? Na ukiwa pale unazungumza, huwezi kuzungumza mambo kuhusu chakula vile. Unaona mtu ni fukara na wewe unaanza kusema oh, jana nilikula sijui chakula kipi na kipi. Huyu mtu hajakula, si ndio? Mtu ukiona mtu tabaka la juu huwezi ukaanza kuzungumzia oh, utanipa pesa ngapi? Mtu akiona mtu wa tabaka la juu unaanza kuzungumza utanipa pesa ngapi, zitakupeleka wapi? Atakupa leo, kesho utakuwa nazo. Kama hujui kuwekeza, kesho utakuwa nazo. Lazima ujue huyu mtu utazungumza naye vipi. Tuendelee. Kuna pia jinsia, kuna jinsia, jinsi ambavyo unazungumza na mwanamke, si ndio? Au jinsi wanawake wanazungumza wao kwenyewe, au jinsi ambavyo unazungumza na jinsia ya kiume. Pia kuna elimu. Kiwango chako cha elimu kinazingatia namna ambavyo unatumia lugha. Kwa sababu kama wewe umeelimika sana, unaweza kuzungumza. Wakati mwingi tunaamini kuwa watu ambao wameelimika wanapaswa kutumia lugha ya heshima, si ndio? Na wanaweza kutumia maneno mengi kwa sababu si una ufahamu mwingi una msamiati, si ndio? Wa hali ya juu. Lakini mtu ambaye ana elimu ya chini, hata ukizungumza naye unatumia lugha ambayo ni sahili. Sahili kwa maana ya simple, si ndio? Hawezi kuelewa. Kama jinsi ambavyo inaandikwa kwenye gazeti unaweza kusoma uelewe kwa moja kwa moja. Pia wakati kuna msamiati unaotumika katika kipindi fulani kutegemea na mabadiliko. Kuna msamiati tuseme wa kiteknolojia, wa kiwakati.
Wakati fulani unapaswa kutumia hiyo lugha peke yake, lakini wakati mwingine utatumia hiyo lugha. Kwa hivyo tufike pale, nitaendelea na kukueleza kuhusu isimu jamii. Kwa hivyo muhimu.